Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Daktari Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wanne ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza ndani ya moto na hatokuja kuwasemesha kabisa. Na vile vile nakuletea elimu uweze kufahamu mambo manne ambayo hupaswi kumwambia mtu yoyote katika maisha yako ili uweze kuwa mtu wa mafanikio. Je, ni mambo gani ambayo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Je, ni mtu yupi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuja kumsemesha siku ya mwisho, siku ya Kiyama, na atamtia katika moto? Mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia ndani ya moto siku ya Kiyama na pasipo kumtazama ni kiongozi muongo, na maanisha rais muongo, mfalme muongo, waziri muongo, daktari muongo. Anatumia njia za ulaghai ili mradi tu ajipatie riziki na kipato kwa ajili ya familia yake na kuacha watu wanateseka katika mgongo ardhi. Hakika mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuja kumsamehe kabisa na tamtia ndani ya moto. Mtu wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia ndani ya moto na hata mtazama siku ya Kiyama na atamuingiza ndani ya moto ni mzee mzinifu. Yaani mtu umri umekwenda, ameshakuwa mzee, lakini bado anafanya uzinifu na watoto ambaye ni sawa na wajukuu zake. Anafanya uzinifu na watoto sawa na watoto wa kuwazaa. Na mtu wa tatu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia ndani ya moto na hato mtazama kabisa ni mwanamke mzinifu anayezini nje ya ndoa, anafanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye sio mume wake halali, sio mwanaume wake wa ndoa. Na mwanamke asiyemtii mume wake, hataki kuelekezwa pale anapokuwa anakosea, hapa ni sawa, hapa si sawa, anapingana na sheria ya dini, anapingana na sheria ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa katika ndoa yao. Hakika mwanamke huyu hatoweza kutazamwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, na Allah atamuingiza ndani ya moto. Mtu wa nne ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia ndani ya moto na hatomtazama siku ya Kiyama ni maskini jeuri. Kuna watu wanapenda kujiita wao ni maskini jeuri. Ni watu ambao hawajali chochote, hawana heshima kwa mkubwa, hawana heshima kwa kiongozi, hawana heshima katika jamii. Ni watu ambao ukimwambia na kuambia mimi ni maskini jeuri, anafanya vitu ambavyo vinaweza vikamletea hatari katika maisha yake, lakini yeye wala hajali. Mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomtazama siku ya Kiyama na atamtia ndani ya moto. Ndugu yangu, ukijifahamu kwamba wewe ni maskini, kwanza usipigane, kwa sababu unaweza ukamwona mtu ana mwili mzuri, ana bodi nzuri, lakini yule mtu akakukosea, basi wewe usipigane, mtazame na umwache. Unaweza ukasema ngoja nitumie umaskini jeuri wangu nimjibu vibaya au nipigane na huyu. Kuna watu sasa hivi wanatembea na maradhi, figo zimeshakufa, moyo umeshakufa, ukiangalia maini bandama zifanye kazi, lakini ukimuona kwa nje, kwa muonekano na bodi nzuri sana. Kwa mtu huyu unaweza ukapiga pap, ukashangaa amedondoka chini asiamke. Je, una kiongozi mkubwa ambaye ni ndugu yako serikalini? Una baba ambaye ni mbunge? Una mjomba ambaye ni hakimu? Una anko ambaye au shangazi ambaye ni mwanasheria?
Na hata ukipata shida wao watasimama kama dhamana kukusaidia.
Usifanye vitu vya kuiga, utakuja Kupotea. Ukijifahamu kwamba wewe ni maskini jeuri, basi hakika usipigane. Ukijifahamu kuwa wewe ni maskini jeuri, acha kujiweka kimbelembele katika mambo ya watu. Kuna baadhi ya viongozi, unaweza kumuona ni kiongozi mzuri tu, akamtumia hata kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali akamtumia kiongozi wa dini. Naomba unitukane hadharani, hata katika mitandao ya kijamii, na unijibu vibaya. Lengo la kufanya hivi, kiongozi huyu anahitaji kufahamu watu gani wanayempinga katika madaraka yake na watu gani ambao wanamsapoti, yupo naye pamoja, na anahitaji kufahamu maadui zangu ni wapi. Sasa ukijijua wewe ni maskini jeuri au wewe ni maskini, ni fukara, nyumbani yenyewe tia mchuzi, usiishi maisha ya kuiga kwa sababu umeona fulani amempinga kiongozi fulani au amemtukana kiongozi fulani na wewe unaiga. Maana unaweza kukuta yule mtu unayemuiga kumbe ametumwa atukane ili kiongozi yule aweze kufahamu ni watu gani ambao wanampenda, ni watu gani wanayemthamini, ni watu gani ambao wanamsikiliza katika madaraka yake. Sasa wewe maskini jeuri, unapokuwa unaenda unatukana na wewe unaiga vitu ambavyo havipaswi kuiga, hakika madhara yake unayafahamu. Kuna mtu anamtukana kiongozi wa serikali, ukitazama nyuma yake kuna vigogo wazito. Unashangaa mtu shangazi yake ni waziri, mjomba wake ni hakimu, babake mdogo ni mwanasheria, ndugu yake nani sijui mtoto wa nani ni mbunge. Je, kabla hujatukana ndugu yangu, au kabla we maskini jeuri hujapigana, hebu angalia kwamba nyuma yako au katika ukoo wako una mjomba serikalini ambaye ni mbunge au ni waziri au ni mwanasheria. Usifanye vitu vya kuiga, utakuja kupotea. Je, ni mambo mangapi manne ambayo hupaswi kabisa kumwambia mtu wa aina yoyote, hata kama unamwamini katika maisha yako? Ni mambo mangapi hupaswi kumwambia mtu yoyote ili uweze kuwa mtu wa mafanikio na ili uweze kutimiza ndoto na malengo yako unayemuomba usiku na mchana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la kwanza, hupaswi kabisa kumwambia mtu wa aina yoyote malengo yako ya baadaye. Watu wengi ambao wamekuwa wakiwashirikisha baadhi ya watu kwamba mimi nahitaji mwaka ukipinduka nitafanya hiki, au mimi na ndoto ya kufanya hiki, au mimi fulani napenda kufanya hiki na nina imani nitafika. Sasa hivi unavyoniona napambana kwa ajili ya swala hili. Hakika mtu huyu mara nyingi anayetoa siri yake ya ndoto juu ya maisha yake ya baadaye, mara nyingi anakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa, na mara nyingi anajikuta ni mtu ambaye anakuwa anapata hata hasara, na kila anavyojitahidi kuongeza juhudi juu ya kila anachokifanya anakuwa sio mtu wa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Epuka kumwambia mtu malengo yako ya baadaye, kwa sababu binadamu hubadilika. Nyakati zinavyozidi kupita, binadamu hubadilika. Mnaweza mkagombana kwa kitu kidogo tu ambacho hakina msingi, yule mtu akaenda akatoa siri zako, unamwona fulani nguzo yake anayetegemea ni hii. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu vikubwa ameviweka ndani ya miili yao. Anachokiota ndicho ambacho kinakuwa kinatokea. Analoliota mara nyingi ndilo ambalo linakuja linatokea katika maisha ya kijamii. Epuka sana kama unajifahamu ni mtu ambaye mara nyingi unachokuwa unakiota ndicho kinachokuwa kinatokea, basi acha kusimulia watu ndoto zako ambazo unakuwa unaziota, au Mwenyezi Mungu anapokuwa anakuonyesha baadhi ya vitu kwa njia za ndoto, na wewe unaanza kuelezea fulani mchawi au fulani bwana ni hivi, au kuna kitu umeoteshwa kwa ajili ya mafanikio, unaenda kumwambia mtu mimi niliota hiki. Epuka ili uweze kupishana na uadui kama alivyofanyiwa Nabii Yusuf.
Kama unahitaji kuwa mtu wa mafanikio zaidi na zaidi, epuka kumwambia mtu juu ya malengo yako ya baadaye, hata kama unamwamini kwa kiasi gani. Epuka kumshirikisha mtu juu ya ndoto uliyokuwa nayo juu ya maisha yako ya baadaye. Ni hatari sana. Wengi wao ambao wanatoa siri za malengo yao huwa sio watu wenye kufanikiwa. Kama unahitaji mafanikio, basi epuka hilo. Mara nyingi watu unaowashirikisha kwa ajili ya malengo yako, mara nyingi huwa ni watu wenye kugeuka, ni watu wenye kuingiwa na wivu na kugeuka na kuwa maadui. Na kwa sababu wewe ulioweka karibu katika maisha yako, inakuwa ni ngumu kufahamu chanzo cha wewe kutokufanikiwa ni nini. Kumbe unakuwa adui yupo ndani yako, na mara nyingi adui hatoki mbali. Sasa mtu huyu anakuwa anatumika kwa ajili ya kukuangamiza wewe, hata na adui yako aliyopo mbali, hata yeye mwenyewe vile vile anaweza kageuka kuwa adui kwa ajili ya kukuangamiza. Usimwamini mtu katika malengo yako ya baadaye. Mtu unayemwamini na ukamshirikisha, muda wote anaweza akawa adui na anaweza akaingiwa na wivu na vile vile akakukatisha tamaa, akakwambia hata hiki unachotaka kukifanya hakiwezekani. Kumbe ana wivu ndani ya moyo wake juu ya maendeleo yako. Jambo la pili, kama unataka kuwa mtu wa mafanikio zaidi katika maisha yako na upate amani ya nafsi, epuka kumwelezea mtu yoyote madhaifu yako. Namaanisha awe mkeo au mumeo au mpenzi wako, awe ndugu, awe rafiki, awe jirani. Acha kumwelezea mtu madhaifu uliyokuwa nayo katika maisha yako. Mara nyingi tunapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mahusiano yetu yanakuja kuleta tafrani na ugomvi mkubwa sana mbeleni, au yanakuja kuleta tabia endelevu ambazo hauzihitaji katika mahusiano yako. Ni pindi unapokuwa na mpenzi wako mpya na kuanza kumwambia habari za ex wako kwamba mimi nilifanywaga hiki, niliachana na fulani kwa ajili ya hiki, kwa sababu ya hiki. Kwa hiyo yule unayemwelezea, kumbuka, sio malaika, ni binadamu. Anaweza akakosea, na wewe ni binadamu, unaweza kukosea. Kwa hiyo unapokuwa unamuelezea madhaifu yako, leo na kesho mnapokuja kupishana Kiswahili kidogo, utashangaa ataanza kukuambia ndio maana fulani alikuacha kwa ajili ya tabia zako hizi, na ndio maana fulani alikusaliti kwa ajili ya tabia zako hizi, na ndio maana fulani alikutukana wewe kwa sababu ya tabia zako hizi. Kumbe umekuja kujibiwa maneno yenye karaha yenye kukuumiza, kumbe wewe ndio uliyatengeneza kwa ajili ya kuelezea madhaifu yako. Epuka kumwelezea mtu madhaifu yako, kwa sababu binadamu hubadilika. Unaweza mkagombana kwa kitu kidogo tu, yale madhaifu akayatumia kama fimbo kwa ajili ya kukuchapia, au akaamua kuyatangaza hadharani, bwana fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, ukakuta habari zako zimetapakaa, na ukiangalia ni habari sio nzuri, ni zenye madhaifu. Na mara nyingi adui ili aweze kukuangamiza hutumia madhaifu yako. Kwa hiyo jilinde na uwe makini sana juu ya hili. Jambo la tatu, usimwambie mtu siri ya mafanikio yako. Mara nyingi adui humtumia mtu wa karibu kwa ajili ya kukuangamiza. Kwa hiyo usimwambie mtu siri ya mafanikio yako, awe mkeo, awe mume wako, awe rafiki, awe jirani au jamii iliyokuzunguka. Acha kuielezea siri ya mafanikio yako, kwa sababu adui humtumia mtu wa karibu zaidi kwa ajili ya kukuangamiza. Au unapokuwa unatoa siri ya mafanikio yako kwamba kitu hiki ni hiki na hiki na hiki inakuwa hiki, hiki na hiki inakuwa hiki. Mara nyingi watu hawa wanazotoa siri za mafanikio yao wanakuwa sio watu wenye kufanikiwa. Mara nyingi wanakuwa ni watu wenye kujuta baadaye, wanakuwa ni watu wenye kupitia mitihani mizito sana, wanakuwa ni watu wenye kupitia kila aina ya majaribu na matatizo. Epuka sana kumwambia mtu siri yako ya mafanikio ili kufanya ufike hapo. Jambo la nne la muhimu sana la kuzingatia, na jambo hili mara nyingi limekuwa likivunja mahusiano ya ndoa, limekuwa likivunja mahusiano ya kimapenzi ya watu wengi sana, Baadaye unaanza kumtafuta adui nani. Na jambo hili mara nyingi limekuwa likivunja baadhi ya malengo ya watu wengi sana, yanakuwa hayafanikiwi kwa sababu ya watu kuwa na wivu ambao wa kimaendeleo baina ya familia ya mtu. Sawa eh? Jambo la nne, acha kutoa siri zako za ndani za familia yako na kuzipeleka nje. Kwa mfano, wewe ni mwanamke, umeolewa na mume wako, umekwazana na mume. Hakikisha unapopeleka taarifa za mume wako katika upande wa familia yako au madhaifu ya mwanaume katika upande wa familia yako, wewe mwanamke, pale unakuwa unamvunjia heshima mume wako, unakuwa unamdhalilisha. Ni sawasawa na kumvua nguo. Hata wewe mwanaume unapokuwa umepishana Kiswahili na mkeo, unapochukua taarifa zako za ndani za ugomvi wako na mkeo, unapopeleka katika upande wa familia yako ya kiumeni, unaenda kumzungumzia mkeo kwamba amekufanyia hiki, mkeo amefanya hiki, mkeo amekutendea hili. Hakika sio kwamba ndo unatengeneza sifa bora kwa mkeo, bali unaenda kumvua nguo na kumdhalilisha. Chunga sana kutoa siri zako za ndani baina yako wewe na mpenzi uliye naye. Epuka sana unapokuwa na mgogoro baina yako wewe na mkeo au mume wako, ukaanza kutoa siri zako za ndani au ukamshtaki mumeo kwa mjumbe, au unazipeleka kwa ndugu yako au kwa rafiki yako, au unazipeleka katika wizara yoyote ya kiserikali. Hata unapokuwa unapeleka matatizo yako kwa viongozi wa dini, hata viongozi wa dini pia na wao wana changamoto zao katika familia zao, lakini hawasemi. Sio kwamba ni wajinga, sio kwamba hawaumii. Unapokuwa unapeleka taarifa yako kwa mtu, sio kwamba ndo atakuonea huruma, bali mnaenda kujidhalilisha, kwa sababu hata wao wanagombana na wake zao nyumbani, hata wao wanagombana vile vile na wame zao nyumbani. Ukiona baba na mama wamezeeka, basi jua kuna mmoja amejifanya mjinga. Sio tu kitu kidogo mnagombana, mnakosa kuwa na suluhisho. Inahitaji mvumiliane, inahitaji siri za ndani msizitoe, ili muweze kudumu zaidi na zaidi na mfikia mafanikio. Hata wazazi pia wanagombana mpaka wamefikia hapo kukuzaa wewe au kuwazana ndugu zako. Kuna mengi amepitia mama yako kwa baba yako, na hata vile vile baba yako kuna mengi amepitia kwa mama yako. Kwa hiyo chunga kutoa siri zako za ndani, zinaangamiza mahusiano mengi sana. Kama unavyoona hapa, Daktari Mussa niko ofisini kwangu, kuna kila aina ya dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za kukosa riziki, una mvuto wa kupendwa, wa kuheshimika kwa mkeo, kwa mumeo, kwa bosi wako, unahitaji kupandishwa cheo, au vile vile unasumbuka na maradhi ya mikosi, una nuksi, kila unalolifanya sio lenye kufanikiwa, umekuwa ukihangaika hapa na pale, na vile vile unakuta unatafuta kazi hupati kazi, unafanya biashara lakini biashara yako haina wateja, unahangaika huku na kule, unapata anguko katika biashara, unapata hasara. Daktari Mussa ofisini kwangu hapa kuna dawa ambazo ukizitumia biidhinillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukikoga dawa hizi zinaenda kutunza mali zako. Kama ulikuwa ukishika pesa ilitokea tatizo hili, unashangaa ile hali inakuwa sio yenye kutokea. Na vile vile kama unahitaji mvuto wa biashara, unahitaji mvuto wa mapenzi, unahitaji kuwa ni mtu mwenye mafanikio, upate riziki, upate fedha, upate mamilioni ya hela kupitia viumbe mbalimbali, unahitaji elimu mbalimbali. Kama unahitaji pete za majini zenye kuvuta mali pamoja na utajiri mkubwa, na vile vile unahitaji pete za bahati ambazo za kukuletea mafanikio katika maisha yako, na unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, unahitaji kumiliki fedha ujikwamue na umaskini, au kama unasumbuka na haya matatizo, unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba ubonyeze neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.